Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillah tabaraka wa taala, ni wakati mwingine tena ndugu zangu, tunaendelea na darsa letu la alamu asfali lbatni, ya kwamba maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo, nini sababu zake? Na leo biidhnillah tabaraka wa taala tutaieleza sababu ya 15 na athari na mashaka yake na nini ilaji zake, kwa maana matibabu yake kwa utaratibu uliofasaha. Na lau kama utatumia utaratibu huu biidhnillah tabaraka wa taala, naamini mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa mashakil na sababu ya 15 kuna vitu vinavyoitwa assuqutu rahmiyu, maana yake ni kushuka kwa kizazi. Baadhi ya kina mama huwa vizazi vyao vinashuka, na hii inaweza kusababisha alamu asfali lbatni, ya kwamba maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Tunasema huwa ibaratun an hubuti adai lhaudh, ya kwamba nayo maana tunaposema suqutu rahmi, maana yake ni kushuka viungo, yani vya uzazi, hasa katika sehemu ya tumbo lake. Walkathiru min asaidat, lakini wakina mama walio wengi kabisa kabisa, yahduthu laha maa taqaddumi lumri, hutokea tatizo la kushuka vizazi vyao pale ambapo umri wao unakuwa unazidi kuwa mkubwa. Baadhi ya kina mama walio wengi huwa wanatokewa na mashakili kama haya. Hivyo basi tunasema sawaan fi rahmi au lmathanna, lakini ni sawasawa, inawezekana ikawa huyu mwanamama kilichoshuka kwake ni kizazi au kibofu cha mkojo. Yote haya mawili yanaweza kujitokeza, kimoja kati ya hao au ithnaini maa, au vyote viwili pamoja vinaweza vikashuka katika sehemu ya kawaida ya tumbo la huyu mwanamama. Lakini tunasema wa mushkilatun laysat khatira, tatizo hili la kushuka kizazi kwa baadhi ya kina mama au kushuka kibofu cha mkojo kwa baadhi ya kina mama au kushuka vyote viwili kwa maana kizazi na kibofu cha mkojo kwa baadhi ya kina mama, laisat khatira, mushkil huu au tatizo hili si la hatari, yani halina hatari kubwa kusema ni mashaka makubwa, la, walakinaha ghairu muriha, lakini matatizo haya ni matatizo ambayo hayapendezi na wala hayaleti raha kwa baadhi ya kina mama kujiona kuwa katika hali na mashakili kama haya. Sasa kwa mazingira kama haya tunasema wallati tash'uru sayidat bi anna juz'an minha yahbutu asfala. Kwa sababu hiyo sasa inapelekea baadhi ya kina mama kuwa anahisi kabisa na kusikia ya kwamba kuna kitu kinatoka katika tumbo lake na kinashuka sehemu ya chini, hasa katika sehemu ya maumbile yake ya kike. Katika mazingira kama hayo, yusabibu alama, sababu hiyo inaweza kusababisha maumivu makali kwa baadhi ya kina mama, wa baadhi a'radi dhagti, na baadhi ya viashiria inawezekana vikawa katika hali za namna hiyo, ndio akawa anahisi kama kuna kitu kimeshuka katika mwili wake, kuna kitu kimeshuka katika sehemu zake za siri, kuna kitu ambacho kimekuja kugandamiza na kufunika hata katika sehemu zake za siri. Ni moja katika mashaka ambayo hayapendezi, yanaudhi, yanakera. Sasa leo biidhnillah tutakwenda kuelekeza kwa utaratibu uliokuwa bora. Lau kama utatumia utaratibu huu, Allah tabaraka wa taala atakirejeza kizazi chako pamoja na kibofu chako cha mkojo katika maeneo yake kwa utaratibu uliokuwa bora biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala insha Allah. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo linatakiwa wewe utumie biidhnillah tabaraka wa taala, kwanza inatakiwa upate kitu ambacho kinachoitwa tubalul hadid. Yani nenda katika maduka ya dawa za sunna, ulizia kwa jina hilo hilo tubalul hadid, utapata. Alafu kadhalika upate na kitu kinachoitwa lisanul usfuri. Katika lugha ya kitaalamu Tunaita lisanul usfuri katika lugha za kienyeji, yani lugha za kimtaani inaitwa kazbara, yani kazbara, upate kazbara. Kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala, fanya jitihada za maksudi kabisa upate aina ya tunda maalum kabisa ambayo linaitwa ilbitikhi, tikiti maji. Zinakusudiwa mbegu zake. Chukua zile mbegu zake, chukua tubalul hadid pamoja na lisanul usfur, changanya pamoja, twanga pamoja upate unga wake. Tafuta asali nahli, asali ya nyuki, chukua na maziwa freshi, changanya pamoja, chemsha, chemka vizuri kabisa biidhnillah mpaka ikauke, bakie dawa pamoja na asali. Alafu tumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana na vitatu jioni, kwa utaratibu uliokuwa bora zaidi, takriban wa muda wa miezi mitatu inayofuatana. Na kabla ya kuanza kutumia vijiko hivyo, kwanza unakunywa glass moja ya maji ya uvuguvugu, alafu kisha ndio unakunywa vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana na vitatu jioni. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, hii itakwenda kukifanya kizazi kuweza kurejea katika maeneo yake ya asli, na yale maumivu ya tumbo na kujisikia vibaya biidhnillah itaweza kuondoka kwa utaratibu huu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah, ndugu yangu ambaye umekuwa ukitufuatilia katika darsa zetu, bila shaka usikose kutufuatilia katika sababu ya 16 ili kuweza kufahamu mashakil na namna gani unaweza kunusurika biidhnillah tabaraka wa taala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.